Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi wenzangu wote wa ngazi mbalimbali, waheshimiwa wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi katika ngazi za mitaa, waheshimiwa wananchi wa Igawilo na maeneo ya jirani, bonde zima la Uyole, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kibali chake kuongea na mimi leo na watu wema sana wa Igawilo. Nimepata fursa ya kuwasikia wote waliotangulia kuzungumza. Nikaona wote wamejua nini maana mageuzi, wanajitambua na wana historia. Nikajiuliza, hawa wananchi wenyewe waliokuwa wanatusikiliza, yawezekana wanauelewa wa majukumu ya mageuzi kuliko mimi Mbowe. Katika misingi hiyo, mimi nawahutubia ninyi. Tayari watu wa Mbeya mnajitambua, watu wa Igawilo na mitaa yake mnajitambua, mnatambua namna ambavyo tumepita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ni hivi ndugu zangu, tulijenga vyama vya mageuzi kwa gharama kubwa, na ujenzi wa vyama vya siasa ni haki za kikatiba, haki za kisheria na haki za wananchi. Lakini akatokea kiongozi mmoja akalewa na madaraka, akatumia vibaya mamlaka yake, akapiga marufuku kazi ya vyama vya siasa, kinyume kabisa kabisa na sheria. Katiba ya nchi inatambua kwamba Tanzania ni nchi ya mfumo wa vyama vingi, na tukatunga sheria namba 5 ya mwaka 92, sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo kazi za kisiasa kwenye nchi ni haki za watu, ni wajibu halali. Akaja rais ambaye hakushinda kura 2015 uchaguzi wa rais, Lowassa alishinda uchaguzi ule, na Magufuli anajua hilo. Kwa hiyo hasira yake baada ya kujua kwamba alishindwa 2015 akaingizwa Ikulu kwa wizi wa kura, hasira zake zikahamia kwa wapinzani. Akaanza kushughulika na wapinzani, akawauliza wenzake, imekuwaje wapinzani wamekuwa na nguvu kiwango hiki? Kwa sababu moto uliokutana nao kwenye uchaguzi huko haukuwa wa kawaida. Wakamwambia mojawapo ya vitu vilivyopandisha sana upinzani ni bunge live. Wakati ule wananchi walikuwa wanaangalia bunge Dodoma, mimi nikiwa kiongozi wa upinzani bungeni na kina Sugu na makamanda wengine kadhaa. Namna tulivyokuwa wabunge wa upinzani wanasimama na sera za kuichachafya serikali kwa niaba ya wananchi, wananchi wengi wakaanza kutamani siasa ya vyama vingi. Na actually kipindi cha bunge live kilikuwa kinaangaliwa kuliko hata mpira. Uongo kweli jamani? Watanzania wakawa na hamu ya kuiangalia bunge. Matokeo yake, cha kwanza akaagiza kuanzia leo hakuna kuonyesha bunge live. Si mnakumbuka? Vipindi hivi, bunge ni chombo cha uwakilishi wa wananchi, sio mali ya rais. Wabunge ndio wanaolipa, wanaopanga mlipe kodi kiasi gani. Wabunge ndio wanaojitamini elimu yako, elimu ya mtoto wako, ajira yako. Hawa wanatunga sheria hata za kunyonga. Na hawa wabunge ni wawakilishi wananchi. Unawakataza wananchi washangalie bunge lao kwa sababu unajua unafanya uhuni wa kiserikali kukilinda Chama cha Mapinduzi. Kama kufanya bunge live haikutosha, akapiga marufuku mikutano yote ya siasa ya vyama vya siasa. Akaharamisha, kwa lugha ya Kiingereza tunasema akacriminalize.
Kwamba kufanya siasa, mikutano ya siasa, viongozi na wananchi kujadiliana maisha yao. Hapa ni mjadala wa maisha yetu, haki ya msingi kabisa kabisa kwa binadamu. Huyu bwana mkubwa kwa ubabe tu akapiga marufuku vyama vya siasa kufanya kazi zake kwa mujibu wa katiba. Na askari wetu hawa polisi nao wakatekeleza maagizo ya rais bila kujali kwamba rais amevunja katiba, rais amevunja sheria. Mwaka 2016 ukaisha, hakuna mikutano ya vyama vya siasa. 17, 18, 19 tukaingia uchaguzi wa serikali za mitaa. Anasema sasa njooni mshiriki na sisi tushindane kwenye uchaguzi. Hebu fikiria, umeizuia timu kufanya mazoezi kwa miaka 4, alafu naambia ingieni uwanjani tugombanie kombe. Si uenda wazimu huo? Tukaingia uchaguzi wa 2019 bila kufanya maandalizi ya mikutano. Kama haitoshi, shauri ya kuogopa sanduku la kura, hakukuwepo na uchaguzi. Akatoa maelekezo nchi nzima kwamba mtu yoyote upinzani asipitishwe, mkate tu.
Bila sababu baba.
Uongo kweli jamani? Ikawa wagombea wetu kwa zaidi ya 98% wamekatwa nchi nzima kwa sababu za kitoto. Tukaamua kujitoa kwenye uchaguzi ule. Na Chadema ikishajitoa, vyama vingine vya upinzani navyo vikajitoa. Wakapita wao wakajipeana vyeo na watu ambao hawakuchaguliwa na wananchi. Sasa ukaja mwaka 2020 ndio likawa balaa zaidi. Badala ya uchaguzi tukauona uchafuzi.
Amina baba.
Na nilizungumza hili ili Watanzania mnapokwenda kupiga kura mjue mna hasira. Mnapaswa kuwa na hasira kwa sababu haya ni maisha yenu. Viongozi wanatakiwa kujua wanapata uongozi wao ni dhamana dhidi ya wananchi hao. Nakumbuka uchaguzi wa 2020 haukuwa uchaguzi ule, uhuni. Sasa ndugu zangu, watawala wanapaswa kujua wakati wote kwamba maisha yetu haya kuna mwenye naye,
Amina baba.
kwamba hata ukilindwa na mapolisi na helikopta zinapita juu, hakuna rais nchi hii alishalindwa kuliko Magufuli. Uongo kweli? Lakini Mwenyezi Mungu alimuondoa kiulaini tu, kama mafua ilipitia hivi pap pap. Mungu akatusaidia kukata shauri. Oho, watu walikufa, watu tulifungwa, watu walinyang'anywa mali, watu wakahamia nchi za nje, watu wakanyang'anywa kila kitu. Nchi hii watu wakawa hawana amani. Wengine hatukufa, lakini cha mtemakuni tulikiona. Yule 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 yule. Lakini Mungu ana miujiza yake. Mungu ana miujiza yake pap pap. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Sasa tunasema viongozi wote wenye dhamana ya maisha ya watu, vilio vya watu hawa Mungu anajibu sana. Watu wananchi wakatoka machozi ndani ya mioyo yao, Mungu ana njia mbalimbali za kujibu sala.
Amina baba.
Tunamwambia Samia na wengine wote walioko madarakani, simameni kwenye haki, watendeeni watu haki, rejesheni furaha ya taifa, otherwise Mungu atafanya maamuzi mengine. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Sasa tumerudi tena kwenye uchaguzi. Chadema na Ukawa, vile vyama tuliunda Ukawa mwaka 2015, tulikuwa na wabunge 115 ndani ya bunge, tukarudishwa sifuri. Tulikuwa na madiwani Tanzania nzima zaidi ya 1108, tukarudishwa sifuri. Tulikuwa tunaongoza mitaa Ya miji mbalimbali ya Tanzania 30%, tukarudishwa sifuri. Tulikuwa tunaongoza vijiji vya nchi hii 27%, tukarudishwa sifuri. Wacha wajumbe wa serikali mchanganyiko, wajumbe kina mama. Tuliongoza majiji yote makubwa katika nchi hii, kwa sababu watu mnaoishi mjini katika mazingira ya kawaida mnajitambua kuliko sisi tunaishi vijijini, si ndio jamani?
Ndio.
Kwa hiyo unakuta jiji kama la Dar es Salaam lenye wafanyabiashara wakubwa, wasomi, tuliongoza jiji la Dar es Salaam. Meya wa Dar es Salaam alitoka Chadema. Meya wa manispaa ya Ilala alitoka Chadema. Kinondoni alitoka Chadema. Meya wa Mbeya, madiwani na meya Mbeya, tuliongoza Mbeya. Uongo kweli? Tuliongoza Mwanza, tuliongoza Arusha, Moshi, Iringa, Musoma kule Mara, Bukoba, Kagera, Ukerewe, Hai, Karatu, Monduli, Tarime, Rorya. Tuliongoza maeneo mbalimbali ya nchi hii, Kigoma. Chama hiki kilikuwa tayari sasa kukamata dola. Hawa jamaa wakaingia woga, wanaogopa sana sana sanduku la kura. Kama kuna kitu kinawatisha CCM ni uchaguzi huru na haki. Wanajua hawana uwezo wa kushinda uchaguzi wowote ulio huru na haki. Tumewaambia tuunde tume huru ya uchaguzi, hawataki. Haya, tumekuja uchaguzi wa serikali za mitaa. Chadema tunataka wananchi wa Mbeya tusaidiane, turejeshe heshima ya chama hiki, turejeshe demokrasia kwenye ramani ya Tanzania. Huku nako wameangua. Afadhali mkoa wa Mbeya mnagombea wengi, mikoa mingine wameangua watu 60% 70%, lakini wagombea wao wote wanajua kusoma na kuandika. Kuna laana inawajia. Kwa ndugu zangu wa Mbeya, tuna wajibu mmoja mkubwa wa kurejesha uongozi wa Chadema. Na uongozi wa Chadema sio tu mamlaka ya kuongoza watu, ni uongozi wa kimaadili unaothamini shida za Watanzania, unaoheshimu wananchi, uongozi wa watu. Kwa hiyo wagombea wetu wote wanaokwenda kuomba nafasi mbalimbali za uongozi, hatuwatumi mkatafute ulaji, tunawatuma mkasimamie malengo ya kurejesha furaha kwenye nyuso na mioyo ya Watanzania wa Mbeya na maeneo mengine yote.
Safi baba, safi baba, ndivyo tutakavyofanya.
Maeneo mengi wananchi wamekata tamaa. Viongozi wa Chadema, nendeni mkawe kimbilio la wananchi, nendeni mkarejesha tumaini la Watanzania kwamba inawezekana tukapata viongozi wenye hofu ya Mungu, wananchi wakaona sababu na faida ya kuchagua Chadema, ili mwaka ujao ukifika wakati wa uchaguzi mkuu, ile wananchi tayari wanaona matunda ya kuwa kiongozi kutoka Chadema, kwa sababu ni watu wanasimama kwenye haki.
Amina baba. Amina. Amina.
Ambacho nawaomba viongozi wangu na nawaomba wananchi wote mnaonisikiliza, walio wanachama wa Chadema ama wasio wanachama wa Chadema, tambueni Chadema ni imani. Chadema ni nini?
Imani.
Ni imani. Hakuna kiongozi yeyote wa Chadema hapo anayelipwa mshahara. Viongozi wa CCM yawezekana wanalipwa, kama walipwa na kwapua. Anazuluma hawa. Uongo. Uongo. Wachakachuzi wakubwa wale. Lakini nimesema chama hiki ni imani. Na ndio sababu Magufuli alijitahidi kuua vyama vya upinzani. Katika vyama 18 vya upinzani, kweli alifanikiwa kuua vyama kadhaa. TLP leo kwisha, NCCR Mageuzi kwao, vipo vipo tu, CUF nayo Chama kilichobaki pekee kimesimama ni Chadema.
Amina baba.
Nimesema awali, tumesimama lakini fimbo tumekora za kututosha. Tulisema ni bora tuishi tumesimama, ni bora tufe tumesimama kuliko tuishi tumepiga magoti.
Amina baba.
Matokeo yake sasa, fimbo, risasi, magereza, nyang'anya mali, nunua wabunge, nunua madiwani, alimradi tulipata mateso na dhoruba za kututosha. Lakini matokeo yake leo Chadema ni imara kuliko jana.
Ndio.
Amina baba.
Waliondoka tuliwaambia nendeni, tuacheni tujenge Chadema upya. Na sasa ndio tunaanza safari mpya ya kurejesha utukufu wa Mungu kwenye uongozi wa nchi yetu, kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Amina.
Tunataka tukaanze kurejesha heshima yetu iliyoibiwa. Kwa hiyo nawaomba sana viongozi na wanachama na hata wale wasio wanachama, nendeni mkijua Chadema inasimama kwenye misingi, na tunategemea kiongozi yeyote wa Chadema atailinda imani ya chama chetu.
Amina.
Hoja sio kuiondoa CCM tukaingiza kibaka mwingine.
Ndio.
Tunaondoa vibaka, tunaingiza watu wenye hofu ya Mungu. Na niwaambie ndugu zangu wa Igowelo, kwenye chama hiki Igawilo, sorry, kwenye chama hiki tunakwenda kuwapa dhamana ya uongozi kwa miaka 5.
Igawilo.
Tunategemea wewe kama kiongozi utatekeleza majukumu yako kwa mujibu wa sheria, kuhakikisha haki kwa watu wote. Ukienda kuwa mwenyekiti wa Chadema, chama anachokiongoza Mbowe, ukaenda kufanya tabia zile zile za CCM, huwasomei wananchi mapato na matumizi, uwashirikishi wananchi kwenye mipango yao ya maendeleo, huu kimbilio la wananchi, wananchi wanakuona wewe ni nuksi kama iliyotoka.
Ndio.
Hatutakusubirisha mpaka miaka 5.
Amina baba.
Chama hiki kitakuondolea dhamana, kitakung'oa, wananchi wachague kiongozi mwingine. Sawa sawa jamani?
Ndio.
Sijui mnanielewa.
Ndio.
Kwa viongozi wangu wa mkoa, kanda, mkoa, ili mtambue, natambua mtafanya mafunzo kwa viongozi wote watakaochaguliwa. Wafahamisheni hilo kwamba uongozi huu sio wa miaka 5, utakuwa wa miaka 5 kama watatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria.
Amina.
Wakileta mambo yasiyo ya kuleta hapa, ng'oa wanachama, tumfutie dhamana, wananchi warudie, wachague kiongozi mwingine mwadilifu. Au mnasemaje ndugu zangu? Wangapi wanaunga mkono hoja hiyo? Onyeshe mikono juu. Wa CCM, asanteni. Wa CCM wakishachaguliwa wamechaguliwa, kwa sababu kwao kula ni sehemu ya maisha yao. Ule CCM ni kama ukoo wa panya. Mama ana ndevu, baba ana ndevu, mtoto ana ndevu, shangazi ana ndevu, mjomba ana ndevu. Kwa hiyo nimalizie nikiwaambia imani ya Chadema. Jambo hili nalihubiri kila mkutano kwa sababu nataka watu waelewe kwa nini wako Chadema. Usikae Chadema kwa sababu eti unampenda Mbowe. Mimi ni binadamu, naweza nikafa kesho, mapenzi ya Mungu.
Amina baba.
Lakini Chadema inapaswa nini?
Ishi.
Iendelee. Chama hiki ni imani ya kijamii ya kisiasa. Chama hiki kinajengwa imani yake na misingi minne. Msingi wa kwanza, haki. Kiongozi yeyote wa Chadema, awe wa kitongoji, wa kijiji, wa mtaa, diwani, mbunge au rais, anapaswa wakati wote kuenenda katika mwendo wa haki. Katekelezeni wajibu wenu kwa kuhakikisha haki inapatikana. Huo ndio msingi wa kwanza wa imani ya Chadema.
Amina.
Ni nani mmoja wenu hapa ambaye haipendi haki? Yupo?
Hayupo.
Yupo? Haya, la pili, tulia.
Naomba kuwauliza watu wangu wa Mbeya, ninyi mna imani ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna haki? Ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kuna haki?
Haipo.
Sasa haki iko Chadema. Na sisi mtusaidie wananchi, tunawaomba kura mkawasimamie viongozi wenu. Mnapoona viongozi wenu wanatenda sivyo, toeni taarifa kwenye chama, tutafanya utafiti. Kama kiongozi hasimami kwenye mwenendo wa haki, hana sababu ya kuendelea kuwa mwenyekiti wa mtaa. Msingi wa pili, serikali yetu ya kijiji ikatoe uhuru wa watu. Yaani serikali ya CCM watu wanabanobano sana, migambo migambo, michango michango. Uongo kweli jamani?
Kweli.
Tunataka uongozi wa Chadema ukaleta nuru kwa watu. Tatu, tunaamini katika demokrasia, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema haki ulinyanyua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote, kwa watu wowote.
Amen. Amina baba.
Tunataka viongozi wa watu wapatikane sio kwa wizi wa kura. Walatini wanasema vox populi vox Dei, yaani maana yake kwa Kiswahili kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Kiongozi unapochaguliwa kwa wingi wa kura za watu, hicho ni kibali cha Mungu. Tunapata mikosi nchi hii kwa sababu viongozi wanaotuongoza hawana kibali cha Mungu, wamechakachua kura, wamechakachua uongozi. Jambo la nne linalojenga imani ya Chadema ambalo naomba mkatembee ndani yake, kasimamieni maendeleo ya watu. Hakuna maana ya kuongoza kama hamwezi kuwa chachu ya maendeleo, kupunguza kero za wananchi wetu hawa. Wananchi wana kero nyingi. Unapoamua kuwa mgombea, unatakiwa wewe ukawaongoze wenzako. Wewe huna akili za Mungu, wewe ni binadamu. Washirikishe wananchi wako. Miongoni mwa watu unaowaongoza, inawezekana wako watu wenye akili nyingi kuliko wewe.
Amina baba.
Ukiwapa nafasi ya wao kukushauri, chukueni ushauri wa wananchi.
Amen.
Mimi ni mwenyekiti wa Chadema, haina maana eti nyinyi naowahutubia hakuna mwenye akili kuliko Mbowe. Nina dhamana na nafasi tu. Lakini viongozi wakati wote, kuweni watu wanyenyekevu, kuweni watu waadilifu, msiwe nyewe wenyewe ni watu wa jinai. Jamii mnayoiongoza itaona maana ya Chadema. Wagombea wote kutoka mahali kokote waliko waje hapa mbele, niwaombee kura nisepe. Sogeeni hapa ndugu zangu. Wagombea wote, mgombea yeyote ambaye anajua yeye ni mgombea, hebu asogee hapa. Wengine mrudi nyuma kidogo ili muache nafasi hapa tuweze kuongea tafadhali. Waswahili wanasema wali wa kushiba unaonea wapi? Kwenye nini? Kwenye sahani. Huu wali wa kushiba mnaonaje jamani? Hebu wagombea wangu, naomba mnyoshe mikono juu. Wote nyosheni mikono juu. Naomba mtoe ahadi hii kwa wananchi. Fuatilizieni maneno nitakayosema. Sisi wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo tunaapa mbele ya wananchi hawa, tutatembea katika haki, tutatembea katika uhuru, tutatembea katika demokrasia kuhakikisha maendeleo ya watu wetu wote. Hatutalipiza kisasi, kwa sababu kisasi ni kazi ya Mungu na haipendezi Mungu sisi binadamu kuwa na kisasi. E Mwenyezi Mungu, katusimamie tupite salama. E Mwenyezi Mungu, wafungue wananchi hawa roho zao, wakatupe kura zao bila inda. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ndugu zangu, Mbowe nimemaliza. Naomba kibali nisonge. Sawa sawa jamani. Kunja ngumi. Asiyekunja mchawi.
Mimi nahubiri hapa masaa yote, haya ngumi unakata kuninyima ngumi. Asiyekunja mchawi. Okay. Peoples! Peoples! Asanteni sana ndugu zangu wa bonde la Uyole na.